Shaka tuna introduce swala kuu, alafu kisha tutakuwa tunarudi Munai kuweza kulichanganua swala kuu jioni ya leo.
Yes. Mhm.
Kuna mwanadada ambaye yuko katika njia panda, mwanadada ambaye alikwenda shuleni na wanaume wawili, yani alitongozwa na wanaume wawili ambao walisoma nao shuleni, umeelewa?
Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Walikwenda university wakasoma vizuri wote wawili, lakini sasa akatongozwa the same time.
Mhm. Yes.
Sasa tofauti ni kwamba kuna mwanamume mmoja ambaye ako na pesa, pesa nazo hiyo ni kama njugu kwake, na mwanamume mwingine ni mlala hoi.
Mhm. Yes. Mhm.
Sasa unajua hawa wanaume wanajua ya kwamba wote wawili wanatongoza msichana mmoja, wote wao wanaume wanajua.
Wanajua wote wawili. Yes.
Sasa walimkalisha msichana chini, msichana akaitwa meeting, akaambiwa kaa hapa, sisi tunataka sasa wewe ufanye uamuzi nani ambaye kwamba atakuoa.
Mhm. Yes. Mhm. Amua. Weke mambo life life. Mhm.
Kama unanitaka mimi mwenye pesa nikuoe, sitaona kinyongo wewe mwenzangu, na ukimchukua mwenzangu pia mimi sitaona kinyongo.
Yes. Mhm.
Sasa msichana akaambiwa, amepatiwa by the way mpaka leo tuko Friday, msichana amepatiwa mpaka Sunday alete majibu, aseme kama ni Munai ama kama ni Mwamburi, achague.
Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Akisema ni Munai, mimi sitaona ubaya.
Akisema ni Mwamburi sababu kuna pesa, hata mimi sitaona vibaya.
Akisema ni Munai kwa sababu ni mlala hoi, hataona vibaya.
Yes. Eh.
Sasa msichana yuko katika njia panda, maanake anajiuliza atafanyaje?
Msichana hapa. Mhm. Msichana pale mimi nasema kama ni mimi ni yeye, angechagua Munai ule hana pesa. Ala? Ah ah. Pesa mtapata baadaye.
Wewe, wacha nikuambie, wakati Munai atapata pesa, aanze kuona sasa yelo yelo, aanze kuona we hapo na kwa hapana, hata kuja kwangu angalau niko na kakitu, nitamlisha, nitamfanyia kila kitu.
Pesa mtapata baadaye. Mhm. Yes. Acha nikwambie ukweli. Mungu atupea kila kitu. Mungu atupea kila kitu.
Najua kwamba Mungu aweza kupatia kila kitu.
Atakupa pesa, lakini ile upande mwingine kazi haumo.
Upande gani?
Eh? Ujuangi watu na pesa hiyo sekta.